Ni mimi Mary Nyadzua kutoka Kenya. Nilikuja Saudia tarehe 11 mwezi wa tatu. Mimi nimeenda kwa bosi, lakini bosi vile alinitreat vibaya. Sasa nataka kurudi nyumbani. Sasa nataka kurudi nyumbani. Sitakaa huku Saudia tena.
Before ukuje Saudi guys, unafaa kujua that kuna kitu inaitwa homesickness. Unafaa kujua that kuna kitu inaitwa homesickness, and before ukiwa Kenya unafaa ku Google ama kutafuta vile unaweza pambana na homesickness. Unafaa kutafuta namna ya vile mtu unaweza deal na homesickness na vile unaweza overcome homesickness, cause huwezi kuja Saudi and for 2 weeks. Alikuja tarehe sijui 11 hii mwezi na the same same month haijaisha, mtu anasema that ameteswa. Hiyo ni homesickness. Pia before ukuje Saudi ukiwa Kenya, unafaa kujua that kuenda Saudi ni kuenda place tofauti na yenye umezoea. Unafaa kujua that vile unaishi Kenya si vile unaenda kuishi Saudi. Vile umezoea Kenya, lazima ukifika Saudi mambo yatakuwa tofauti, yatabadilika. Tena ukifika kwa nyumba ndio umekuja hiyo kazi for the first time, ndio umekuja hii country for the first time, lazima ujipee time. Lazima ujipee time uzoeane na boss. Lazima ujipee time boss azoeane na wewe. Lazima ujipee time damu zenu zipatane, muweze kuelewana, ndo uweze kujudge if the boss ni mzuri ama ni mbaya. Uzuri wa mtu haiwezi onekana na wiki 2 guys. You have to give that person time. Cause wewe pia ni mtu tofauti. Kumbuka wewe ni Mwafrika, umekuja umepatana na Mwarabu, so lazima umpee time. The moment unafika Saudi and then for the first month unaanza kusema that unarudi Kenya, unataka kurudi Kenya, obvious watu wanajuanga ni wewe hutaki kazi. And kuna maofisi ni tofauti tofauti. Kuna ofisi zingine ukirudishwa and then useme mi nataka kurudi Kenya sahi sahi sitoki. Kitu ya kwanza wanaonanga unawacommand. Second, wanakuona wewe ni mrude, wewe ni mang'aa, hutaki kazi. And remember ile ofisi imelipa pesa nyingi kukuleta huku kazi. So ukifika kwa ofisi uambie that we unataka kurudi Kenya. Maofisi mingi hutesa mtu. So mimi naambianga mtu, if ukweli boss wako ndo amekuwa mbaya, then umeenda kwa ofisi, hebu jaribu option ya kuambia ofisi that unataka kazi but in a different house. Yes, waambie unataka kazi but wakupeleke nyumba ingine, waambie hutaki kufanya na ule boss, wakubadilishie boss mwingine, uende kwa nyumba ingine. So guys, before utoke Kenya, tafuta ways, like jaribu kulearn on how to overcome maybe homesickness ama how to deal with it, cause hiyo ni kitu inashikanga watu sana ukifika Gulf sana. But mimi, for me the best way to deal with the homesickness ni umefika kwa nyumba ya mwajiri wako and then umepewa net, uko na wifi. Jaribu kuwa unaongelesha watu nyumbani time yenye uko free, either ni in the morning, unaweza ongea na wao pia na usiku, anytime ongea na familia yako. That in that way mtu anaponanga haraka homesickness, ama una sawingi na hiyo mambo haraka and then unazoea, na ukishazoea unafanyanga kazi vizuri sana, vizuri sana. But ukikuja hivi hivi eti una assume eti oh, vile nilikuwa naishi Kenya naenda kupatana nayo Saudi hivyo. No guys, Saudi is very different. Huku hakunaga freedom of movement kama Kenya. Ati Kenya utaamka asubuhi uende maziwa kwa duka, uende nini, uende sijui wapi, uende ukatembee wapi. Huku hakunanga hiyo, hakunanga hiyo kabisa. And hiyo ndo inasumbuanga watu wengi huku. Ulikuwa umezoea kutembea tembea Kenya, ulikuwa umezoea kuenda mahali maybe wapi. Kwanza huyu msichana ni wa Mombasa. Hmm? Watu wa Mombasa umezoea kuamka unaenda beach, sijui unaenda wapi eh? Ukifika huku hakuna anything like that, my friend. Ukifika huku hakuna hiyo. Ukifika huku ni utoke kwa room yako, you go downstairs, ufanye kazi, uingie kitchen utengeneze ama strong tea yako hapo na kubus, ama ufanye kazi yako, then ukimaliza ukule, vitu kama hizo. Hakuna kuenda nje nje unless unaenda kutupa takataka. Like kukaa kwa contract guys, inatakaka mtu ako patient, like mtu anajua kuvumilia mambo. So ukitoka Kenya, don't expect ile lifestyle ulikuwa nayo Kenya utaipata Saudi, no, ama Gulf kwa ujumla. Gulf yote hakuna mahali utapata lifestyle kama ya Kenya. And before utoke Kenya, please be ready, be prepared kuishi life ya huku venye iko. And if unataka kukuja Gulf, sana sana Saudi, hebu tafuta mtu mwenye amekaa Saudi akuelezee ukweli about Saudi, ndo ukikuja huku usikuwe na Wakati mgumu, manake wakati mwingine mnaendaga training mnaambiwa vitu haziko. Those people wenye wako training au walimu hawajui Saudi, hawajui Saudi, wanawapeanga examples, wanawafundishanga na hata walimu wengine hapo hawana hata wafanyikazi, hawajaiandika hata mfanyikazi, hawajaifanya hata kazi ya nyumba hata Kenya, so they know nothing about kufanya kazi ya nyumba and especially kufanya kazi ya nyumba Gulf. So if uko Kenya, tafuta mtu mwenye ako Gulf already, mtu ako Saudi ama mtu ako place yenye unataka kuenda, hakuambie vile life iko na vile unafaa kuishi life ya huko, ndo ukifika huku uavoid hii mambo ya kulialia na wiki moja, wiki mbili, si ndio guys? Thank you so much for watching.